Klabu ya kikosi cha wananchi wana Jangwani Young Africans wameweza kutoa salamu za pole kwa ndugu Ahmed Ally ambaye kwa asilimia kubwa kwa sasa hivi yupo kwenye simanzi, yupo kwenye pigo zito dhidi ya kufungwa mara nne mfululizo na klabu ya Yanga. Sasa ameweza kumtumia ujumbe na salamu za pole kwa kile kilichoweza kumtokea. Hii itakuwa ni mara nne mfululizo baada ya kuendeleza ule ushindi, nikianza na ushindi wa goli 5-1, 2-1, goli 1-0, lakini pia na siku ya tarehe 19 mwezi wa 10 2024 wameendelea pia kuendeleza kipigo cha kuwafunga bao 1-0, na hii inakuwa ni mara nne mfululizo klabu ya wananchi imekuwa ikiendelea kuwatesa na kuwafanyia vitendo ambavyo bila shaka kwa klabu ya Simba sasa hivi wapo kwenye majonzi. Lakini pia ni lazima tukubali na tuendelee kuwa katika uchambuzi mzuri wa kile kilichotokea kwa ushindi wa siku ya tarehe 19 mwezi wa 10. Bila shaka asilimia kubwa referee Ramadhan Kayoko amechangia katika ushindi wa klabu ya Yanga. Hiyo imekuwa ni dhahiri shairi kwamba ni mshabiki wa klabu ya wananchi. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ni lazima watu waelewe na watambue kabisa kwamba kilichotokea ni ubadhirifu wa matokeo, na asilimia iliweza kuonekana kabisa kwamba ni mapenzi ambayo Ramadhani Kayoko ameweza kuonyesha dhahiri katika dabi ya Kariakoo, ambapo kikosi cha Yanga kilipata nguvu baada ya kuona kwamba Ramadhani Kayoko yuko upande wao. Hivyo nafikiri ni swala ambalo inabidi pia TFF, Tanzania Football Federation, waliangalie, walichunguze na wajue wanatoa maamuzi gani kwa referee Ramadhani Kayoko kwa kile ambacho ameweza kufanya dhidi ya klabu ya Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi.